Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameipongeza azma ya Benki ya Biashara Tanzania TCB kwa kuunga mkono juhudi za wajasiriamali wanawake hapa Zanzibar katika kukuza uchumi, hasa uchumi wa buluu. Rais Dr. Mwinyi aliyasema hayo leo wakati alipokutana na kufanya mazungumzo na uongozi wa Benki ya Biashara Tanzania TCB Ikulu jijini Zanzibar, ukiongozwa na mkurugenzi mkuu wa benki hiyo Sabasaba Moshingi. Katika maelezo yake, Rais Dr. Mwinyi alisema kwamba maono ya serikali anayoiongoza ni kubadilisha uchumi wa Zanzibar, hivyo wadau kama wa benki hiyo wanahitajika katika kufanya kazi pamoja na serikali, hasa katika kuwainua kina mama kiuchumi.
Maono yetu ni kubadilisha uchumi wa Zanzibar na tunahitaji wadau kama nyinyi. Kwa hivyo tunashukuru sana tukipata wadau kama nyinyi kuja kututembelea na kutuelezea mambo ambayo mko tayari kufanya na kushirikiana na serikali pamoja na kuwasaidia wajasiriamali kwa ujumla. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Rais Dr. Mwinyi alisema kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar iko tayari kufanya kazi pamoja na benki hiyo, kwani kumekuwa na mambo mawili ambayo yamekuwa yakiwakwaza wajasiriamali ikiwemo dhamana pamoja na riba. Ndio maana serikali imeamua kwa makusudi kuingia makubaliano na benki ili iweze kuwasaidia. Alisema kwamba kuwepo kwa kongamano la wanawake Zanzibar linalotarajiwa kufanyika Machi tarehe 5 mwaka huu 2022 lenye kauli mbiu ya nafasi ya mwanamke katika kukuza uchumi wa buluu kwa maendeleo endelevu itasaidia kwa kiasi kikubwa katika kuimarisha sekta za uchumi wa buluu ikiwemo uvuvi, kilimo cha mwani pamoja na ufugaji wa samaki hasa kwa kina mama.
Hapa Zanzibar kuna kundi kubwa la kina mama wajasiriamali. Kuna baadhi ya sekta almost entirely zinafanywa na kina mama. Kwa hiyo kwa mfano kulima wa mwani. Sasa tunaona umuhimu wa kulisaidia kundi hili la kina mama, na sisi kama serikali tutakuwa tayari kufanya kazi na nyinyi. Unajua kuna mambo mawili ambayo mara nyingi yanakwaza wanawake hawa au tuseme wajasiriamali kwa ujumla kuchukua mikopo. Moja ni swala la dhamana, kila pili ni swala la riba. Kwa hivyo kama serikali tumeona tuitackle hii kwa sisi kama serikali kuingia makubaliano na benki ili sisi tuwe dhamana na sisi tuweze kuipoza ile riba kwa njia moja au nyingine kwa makubaliano maalum.
Naye Katibu wa Baraza la Mapinduzi na Katibu Mkuu Kiongozi Mhandisi Zeina Ahmed Saidi alieleza haja ya benki hiyo kufanya kazi na taasisi ya Zanzibar Maisha Bora Foundation kwa ajili ya kuwasaidia akina mama wanaojishughulisha na ukulima wa zao la mwani, kwani taasisi hiyo imelenga kuwasaidia wajasiriamali hao.
Na zao la mwani. Kwa mimi nilikuwa naona kama itawapendeza mkiona ni jinsi gani mtaweza kufanya kazi na foundation hii, itasaidia sana, kwa sababu pengine wao wamejipanga na kuwa na mwendelezo na kufuatilia progress na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo msaada wenu huu kwa kina mama wanaoshughulika na masuala ya mwani, hebu unganisheni nguvu na wao ili kupitishia huko waweze kusaidiwa vizuri.
Mapema mkurugenzi mkuu wa Benki ya Biashara Tanzania TCB Sabasaba Moshingi kwa upande wake alitoa pongezi kwa Rais Dr. Mwinyi kwa maono yake ya uchumi wa buluu, hatua ambayo itasaidia kwa kiasi kikubwa kuinua uchumi wa Zanzibar. Alieleza matumaini yake ya maendeleo makubwa yatakayofikiwa Zanzibar kutokana na mikakati madhubuti iliyowekwa na serikali anayoiongoza Rais Dr. Mwinyi. Alisema kuwa benki hiyo ya biashara TCB ni benki kongwe ambayo ina miaka 97 tokea kuanzishwa kwake na ambayo imepitia katika mabadiliko mbalimbali makubwa, ambapo hapo mwanzo ilijulikanwa kama benki ya TPB. Mkurugenzi huyo alieleza jinsi ya umiliki wa benki hiyo hivi sasa na kueleza kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ina hisa katika benki hiyo na imekuwa na meneja wake anayefanya kazi Unguja na Pemba. Alisema kuwa benki hiyo imepitia mapinduzi makubwa na hivi sasa imeimarika kwa kiasi kikubwa, ambapo ina matawi 82 kutoka matawi 30 na ina wafanyakazi 101, ambayo inawalenga wananchi wa kawaida pamoja na hata wale wananchi wenye wakubwa.
Nichukue fursa hii kukupongeza kwa vision mpya ambayo umeileta kwa nchi ya Zanzibar, na sisi hatuna wasiwasi. Leadership is everything. It doesn't matter the size. If there is serious leadership, you can see massive changes. Na mimi naamini kabisa hii nchi itapiga hatua kubwa sana. Mimi nakuombea
Amina. Asante sana.
ili vision yako iwe converted na tuje tuone result, na mimi naamini hilo.
Mpenzi mtazamaji wa Zinjibartv, toa maoni yako kupitia video hii. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Sidrat Khamis, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.
Mozal Trading Enterprises ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa bora kabisa zitokanazo na mazao ya nafaka kama vile unga wa mahindi chapa Mozal, una nguvu na laini, na mchele bora chapa Mozal wenye harufu nzuri na ladha tamu. Pia Mozal Trading Enterprises ni mawakala na wasambazaji wa bidhaa mbalimbali kutoka kampuni ya Mohammed Enterprises Tanzania Limited visiwani Zanzibar, kama vile vinywaji vya aina mbalimbali, sabuni za kufulia na sabuni za kuogea, unga wa ngano na sembe, mafuta ya kupikia, maji, kamba za katani na bidhaa nyingine nyingi. Wanapatikana Michenzani, jengo la Thabit Kombo na godown lao lililopo Mwanakwerekwe visiwani Zanzibar. Kwa upande wa Unguja, wasiliana nasi kupitia nambari 0773 850 800. Kwa upande wa Pemba tunapatikana Kilimandege. Wasiliana nasi kupitia nambari 0717 850 800 au email address mozaltradingenterprises@gmail.com. Safiria Mozal Trading Enterprises.